Wabunge wamesoma taarifa yote, nimeona tu nitaje vifungu hivyo. Kwa hiyo kwa kweli, kwa muhtasari, Mheshimiwa Spika, mimi ninakubali na nafikiri ingekuwa jambo zuri sasa tuiombe serikali ipitie kwa makini mambo yote yaliyo katika taarifa hii, na kikao kijacho tunaweza tukapata ratiba ya serikali yenyewe namna watakavyotekeleza mambo haya ambayo yako katika taarifa hii. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba tuwape muda serikali waende wakakae wajipange. Kwa sababu kwanza, hata hivyo ningependa Mheshimiwa Spika nikupongeze na niwapongeze pia mawaziri, kwa sababu mimi nidhani hata bunge halitafanyika leo, kwa sababu nilikuwa nafikiri lazima tuahirishe, tukimaliza mswada huu labda maswali na mengine yasingeweza kujibiwa, lakini nataka ipongeze serikali kwamba wale walioingia sasa wameweza kujibu maswali vizuri sana, mbona wapongeza sana. Kwa Mheshimiwa Spika, jambo hili baada ya rais kuchukua hatua na mambo yote yameshaanza kutekelezeka, kwa kweli sioni kama kwa upande wangu nina mambo mengi sana ya kusema isipokuwa kuipongeza serikali na kuomba kuwapa muda sasa wapangane, waone namna watakavyotekeleza taarifa hii, na kisha watakuja kutueleza wenyewe namna walivyojiandaa kuitekeleza taarifa hii. Maana hata wakijibu hawezi kusema kwa mia mambo haya ni makubwa kwa nchi. Itabidi mimi napendekeza fikiri waone, halafu bunge lijalo watatuletea kwamba wenzenu, kutokana na mapendekezo haya utekelezaji utakuwa kwa njia hii na kwa misingi. Mheshimiwa Bwana Spika, baada ya maelezo hayo, naomba kushukuru kwa kunipa nafasi na naomba pia kuunga mkono taarifa na kuomba serikali ipate muda.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Chrysant, umenisaidia hata kuokoa muda. Namwita sasa Mheshimiwa Mgana Msindai.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyo mbele yetu. Kwanza nianze kwa kuwapongeza wajumbe wote wa kamati hii kwa kazi nzuri waliofanya bila uoga. Nawapongeza sana. Pili, niwapongeze waheshimiwa wabunge wote bila kujali itikadi zao. Kwa hili tumeungana pamoja kuwatetea na kufichua maovu kwa niaba ya wananchi wetu wote. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nilikuwa nafikiria nijitoe, lakini nikasema hapana, lazima nichangie kwa kuisaidia serikali. Wenzangu wameshasema tumepata waziri mkuu mpya mchapakazi, na wote waliochaguliwa sisi tuna imani kubwa sana nao, na kazi kubwa waliokuwa nayo ni hii ya kuanzia na mambo ya Richmond. Tunaomba na tunawataka sasa wadhihirishe kwa wananchi kwamba wanashughulikia mambo yote yanayoletwa na wabunge. Mheshimiwa Spika, ilikuwa inashughulikiwa kampuni ya Richmond na wenzetu walioko kwenye kamati wamekwenda mpaka kule Marekani. Hii kampuni haipo. Sasa hizi fedha huwa zinalipwa kwa nani? Sisi tunaomba sana, sisi kama wabunge, kwanza mkataba ulikuwa uwe wa mwaka mmoja, wakaongeza kinyemera. Tunaomba sasa hivi haya malipo yasimamishwe kwanza, kwa sababu kampuni ambayo ilikuwa tuingie nao mkataba haipo. Hata hii ya pili walioingia wameingia kiujanja ujanja. Na mimi niseme kama wapo Watanzania walioingiza hasara serikali yetu, fedha za walipa kodi zikawa zinawalipa watu wasiojulikana na wao wenyewe kujineemesha, wachukuliwe hatua, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani, ikiwa pamoja na kufilisiwa mali zao. Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa hii Vimetajwa vyombo vyetu, TAKUKURU imetajwa sana sana, chombo ambacho kwa kweli tulikiamini na tukapitisha sheria humu ndani, lakini kwa hili wamejivunjia heshima yao. Na mimi nina imani kabisa serikali itachukua hatua haraka iwezekanavyo. Nitawapa mfano maajabu tuliyoyakuta juu ya TAKUKURU, kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Wiki 3 zilizopita tulikwenda wilayani Kondoa. Mambo yanayofanyika kule ni ya aibu, ya ajabu, kwa sababu hawa wamejitangazia kama kaserikali kao, hawafuati sheria tuliyopitisha hapa bungeni, wanakwenda kuwakamata watu hovyo wa halmashauri ya wilaya. Sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Kondoa imesimama. Sasa sisi tungemwomba waziri mpya wa utawala bora aliyechaguliwa aanzie Kondoa, na sio siri. Na vile vile waziri wa katiba na sheria